Kulemazwa kwa huduma za afya katika hospitali za umma hapa nchini unazidi kuzua tumbo joto. Wakenya wakigagana makali ya kukosa huduma hizo muhimu kwa muda wa mwezi mmoja sasa, hasa kutoka kwa wauguzi. Vuta ni kuvute hiyo baina ya magavana, Wizara ya Afya na wafanyikazi wa afya sasa ikizidi kuchukua mkondo tofauti mbali na ule wa maridhiano wa kutafuta suluhu. Mkondo huo mpya ukielekezwa na baraza la magavana waliokereketwa matumbo na mgomo huo na kuapa kuwafuta wanaosusia kazi na kufanya utendakazi wao kuwa mgumu, hasa na janga la ukosefu wa fedha linaloandama kaunti. Akiwahutubia wanahabari kutoa kasoro iliyopo, mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Wycliffe Oparanya sasa ameshtumu hazina ya kitaifa kwa kuwakandamiza kutokana na ukosefu wa fedha kwa kaunti kwa muda wa miezi 4 sasa, na mgomo uliopo ukitibuliwa wakati usiofaa.
Furthermore, this issue also has to be supported by the approval of SRC. So you can agree to an increase, but how will I implement if I don't have approval from SRC, even if I had the money?
Oparanya zaidi akiwasuta wahudumu wa afya waliosusia kazi kwa kukiuka sheria na amri za mahakama.
So if you have agreed that you are going to work for me for 3 years on a contractual basis, you have signed for that. Why would someone come out and say, no, you should not be on contract, you should be on permanent and pensionable? When you know your contract is expiring, you go and renew, negotiate as a person. You don't go as a mob.
Ghadhabu hiyo ya magavana sasa ikizidisha mjeledi wake wa kuwafuta wote wanaosusia kazi na kuwapa nafasi wanaotafuta.
Hatuwezi kusema tu kesho utakuja na wewe utafutwa kazi. Tuna procedure. Tuna county public service boards ambazo zitakuita, sikuulize kwa nini umefanya haya, uandike barua, wakuandikie barua. So tuna procedure.
Na hii return to work hii ndio tunasema kama wanarudi ile wakati ambao wamekuwa nje hawatalipwa hiyo pesa. Na wale ambao wameenda on strike hii wakati koti imekataa wasiwe on strike, ndio chairman wangu anasema kwamba disciplinary process inaendelea, na ni kama wanaona ni kama mchezo. Kisii County juzi tumeadvertise clinical officers. I have 2500 applications. Wale ambao hawana kazi. Tuka advertise nurses, I have 4000 applications. People who are out there.
Hayo yakijiri, vyombo vya habari vilevile havikusazwa kupigwa vijembe na magavana hao waliodai kuwa taarifa zinazopeperushwa za mgomo ziliegemea upande mmoja.
How in God's name can courts issue orders for people not to go on strike, then they continue being on strike, and none of you questions that? And we are living in a civilized society where we follow the rule of law.
Hadi kufikia sasa, muungano wa matabibu, muungano wa madaktari nchini wamesharejea kazini baada ya kufanya mazungumzo na washikadau hao husika. Hata hivyo, muungano wa madaktari umezidi kuelezea ugumu wao wa utendakazi wao pasi na wauguzi ambao bado wamegoma, na kwa sasa wakitaka baraza la magavana kutafuta njia mwafaka wa kutatua mzozo uliopo kwa wahudumu wa afya ambao wanasalia mgomoni. Milia Kisenya, Mwanga wa Ebru.